Mkono ukakatika.
And then when he launched his hand so he could catch him, then his hand was cut.
Mkono ulipokatika, na iko anaita watu aseme mumkamate, mumkamate.
When his hand was cut, he was calling people, "Catch him, catch him."
Basi akasema, akamwambia ule mtumishi wa Mungu,
And then he told the servant of God,
akamwambia nabii, niombee kwa Mungu wako
he told us, "Prophets, pray for me to your God
kusudi mkono wangu urudie tena.
so my hand can come back."
Nabii akamwombea
The prophet prayed for him,
na Mungu akarudisha ile mkono wake mahali ilikuwa.
and God puts again the hand at its place.
Ilipomaliza kurudia,
When the arm or the hand come back,
ye Yeroboamu akamwambia nabii,
and this King Rehoboam told this prophet,
twende nyumbani kusudi nikupatie chakula na maji ukunywe.
"So let's go home so I can give you food and drink so you can eat and drink."
Lakini kufuatana na maneno ambayo Mungu alimtuma,
But accordingly to the word that God sent him,
hakuna saa yenye Mungu alimwambia seme, watakapokuuliza juu ya nini unakataa chakula, utasema ni mimi nilikukataza. Mungu
God never told him, when they will ask you to eat and you say no, you won't eat, don't tell them why you're not eating. Don't tell them that I told you to do not eat or drink.
Kijana akaanza hadisia huyu mfalme ya kwamba hata unipatie kitu gani na kitu gani na hata nyumba na vitu vya samani, siwezi rudia na wewe nyumbani kwako. Sitakula chakula, sinywe maji na sitarudia njia ambayo nilipitia, sababu Mungu aliniambia nisifanye, nisikule ile.
The young prophet told the king, even if you do what, even if you give me anything very precious, do everything, I will never go back to your house or eat or drink anything or go back in the same way where I used when I came, because God refused me to do so.
Akakamata njia, mfalme akamwachilia akaenda.
He took his way, and the king left him to go.
Alipofika njiani, sababu kumbe wakati alikuwa anadondoa maneno yake ya kujiletea sifa,
So now when he was in his way, because he was saying all of those things to give himself praise,
sababu wakati anasema Mungu ndiye aliniambia nisikule, nisinywe, nisirudie njia nilipita, ilikuwa kujionesha kama yeye ni mtu gani.
because when he said that God is the one who told me to do not eat, do not drink, or go back in the same way that I used when I came, it was just to show up that he's like I was sent by God.
Hakujua ya kwamba vile Wafaransa wanasema ke les murs ont des oreilles.
He didn't knew that, as the French people say, that walls have ears.
Basi yeye hakujua kama watoto ya ule nani nabii mzee walikuwa ndani ya nyumba.
He didn't know that in the house there were the kids of the old prophets.
Maneno yote aliyoyasema
So all these words that he said
na vile vyote alivyovifanya, alipofika nyumbani,
and all of those things that he did. Now when he reached home,
wale watoto wakaanza muhadisia baba yao,
those kids started telling their father.
kuna nabii alifika huku na ule nabii alionana na mfalme, na alipomuona mfalme anamwambia vyenye Mungu alimtuma, kisha na madhabahu ilianguka na majivu ikamwangika.
And those kids started telling their father the story. There is a young prophet who came here. God sent him, and they started telling all of these stories. And when he was telling the king what happened, the altar fall down. Even the sands from the altar also fall down.
Na alimwambia kwamba hata asirudie hata na njia ambayo alikuja.
And God even told him to do not go back using the same way that he used, which he used when he came.
Sasa huyu mzee nabii akamuuliza watoto wake,
And now this old prophet asked his kids,
je, mliona njia aliyoirudia?
"Hey, did you know the way that he used to go back?"
Wakasema ndio, alipita njia fulani.
Then they say, "Yes, he used this way."
Akawaambia, munitandikie punda.
And he told them, "Okay, give me the horse."
Wakamtandikia punda, akafuata ile njia.
They gave him the horse. The horse.
Then he followed him.
akakuta mtumishi wa Mungu anapumzika chini ya mwaloni.
Then he reached the servant of God was resting under the tree.
Ni muti ambayo inaleta hewa kwa mtu ambaye amekwisha choka.
It's a tree that brings a fresh air to somebody who was like tired.
Miti zinapatikana katika hizo nchi za Israeli huko.
Those trees, you can find them in Israel.
Basi akamuuliza, ni wewe ule mtumishi wa Mungu ambaye ulikuwa?
Now he asked him, are you that servant? The one that was?
Naye aseme ndio, ni mimi.
And he said, yes, it's me.
Aseme basi ni vizuri urudie nyumbani kusudi nikupe chakula na ukunywe maji upumzike.
And okay. It's better to come back home so I can give you food and you can drink water and you can rest.
Akaongeza tena
Then he added,
kusema, hapana, mimi nilitumwa na Mungu ya kwamba nisikule chakula huku, nisinywe maji, bali na nisirudie hata na njia niliyokuja.
and he said, no, me, I was sent by God, and he told me to do not eat anything here, do not drink water, and also can't even return the same way that I used when I came.
Anaongeza tena kujitapa turu ya pili.
He also added, like he wanted to praise himself.
Ile yote inatoka wapi?
All of those things came where?
Kwenye midomo yake.
From his lip.
Basi ule nani nabii akamwambia, aseme, na mimi niko nabii,
Now, there, the prophet told him, I'm also a prophet.
nakwambia urudie ukule chakula, sababu malaika wa Bwana alinikuia akaniambia kama nikuje nikurudishe ukule chakula na kunywa maji.
I'm telling you, come back so you can eat, because the angel, God's angel came to me and he told me so I can come to ask you to go back home and eat food and drink.
Na maandiko inasema alimwambia ile ni uongo.
And the scriptures said, he told him that is not true, that's a lie.
Akafika akarudia akaenda naye.
But he returned with him.
Alipofika nyumbani akakula, akakunywa.
When they reached home, he ate, he drank.
Alipomaliza kunywa wanaikala tu,
Then when he finished to drink, he was just sitting there.
neno la Mungu likatokea ya kwamba hata maiti yako haitafika tena kwenu kwenye ulitokea.
The word of God showed up again and told him, even your body will not return the place where you came from.
Na alipoondoka kufika njiani, simba akamrarua.
Then when he was just returning, the lion catched him.
Haikumkula, lakini kararua nekalaza maiti pale.
The lion didn't eat him. So it just killed him and left the body there.
Hata punda alikuwa inambeba, ilibakia pale iko inaangalia patro wake,
The war horse that's was there, like stayed there also looking at his boss,
mpaka watu waliopita wakaenda ambia ule nabii mkubwa,
until people were just, the passengers went and told the old prophets and told them, there is somebody who died in the way there.
wakamwambia kwamba kuko mtu anakufa mule munjia. Akakumbuka kama ni yeye, akarudia.
Then he just remembered, oh, it's him. And then he returned.
Alipofika huko akakuta ni ule bwana, akabeba maiti yake, akalazimisha waitie ndani ya kaburi yake aliyokuwa anatayarisha.
Then when he reached there, he found that it was that prophet. So he took his body and he asked them, he asked his people to put the body in his own tomb that he was preparing for himself.
Na humo kaburini akaambia watoto wake, siku nitakufaka mifupa yangu muitie ndani ya hii kaburi ikwe pamoja na mifupa ya huyu bwana.
And in that tomb, he told his kids, when I will die, my bones, put them in this tomb so it can be the same place with this man.
Kama nimefikia kusema hiyo yote,
If I'm saying all of these things, it's because to show you that
ni sababu ya kuwaonesha kama kinywa cha mtu kinamuuisha peke yake.
somebody's mouth can make him die.
Kama huyu bwana alipata problem,
If this man got this problem, it's because of himself.
ilikuwa ni juu yake peke. Aliasi maneno ya Mungu.
He became a rebel against God's word.
Maneno Mungu alimtuma, hakumwambia kama watakapokuuliza juu ya chakula, kunywa na kurudi njiani, uwaambie mimi ndio nilikutuma.
When God sent him, God didn't tell them that go there and tell them don't eat or drink, and when they will ask you, tell them that I'm the one who gave you that order.
Mungu hakumwambia, lakini aliingilia kusema maneno ile turu mbili zote mbele ya mfalme, na saa alifika kwa mzee nabii.
But he started saying all of those things twice in the front of the king, and when he reached at old prophet's house.
Huyu nabii alimtafutia kufa, lakini ilitoka ndani yake yeye peke.
And now this old prophet wanted him to die. But the things came into himself.
Angekuwa mwerevu
If he was like intelligent, if he was smart, when king asked him, he couldn't say all of those things.
wakati mfalme alimuuliza, hangemwambia kama ile mahadisi zote, angemwambia tu mimi sitakula, sitakunywa, na anakamata njia anarudi.
He couldn't tell all of those stories. He just could tell him, me, I won't eat. I won't eat. And he could just go back.
Lakini akaanza hadisia, Mungu ndio alinituma, oh, nisikule, nisikunywe, nitapita njia nyingine nyingine.
But he started giving all of these stories. God sent me and he told me to do not eat, to do not drink. I will not go back the way that I used when I came.
Ye peke lufu yake inatoka mkinywa chake.
Those things came from his mouth.
Na sisi tujue ya kwamba Kinywa chetu kinakuwa na baraka, tena kinakuwa na laana.
And us too, we have to know too Our mouth have the blessings and have also the curses.
Kwa hiyo nyumbani usikuwe unampanga mtoto majina ya kila aina, sababu
And therefore, home, don't name your kids what any name, because those names will follow them.
yale majina yatamfuatilia. Kesho
And then tomorrow, you'll give somebody birth and you say, the name of my kid is like noise.
unazaa mtoto, aseme mtoto yangu ndo makelele, makelele, atakuwa makelele kila mara,
He will be making noise all the time.
na mwake mtakuwa ni makelele tu, naye ule mtoto wakati anaoa wala anaolewa, na majina mengi ambayo baba zetu wa mama zetu walitupangaka majina hazina maana.
And even in his house, it will be trouble all the time when he will get married or when he will get And a lot of names that our fathers, our mothers gave us, a lot of names that don't have meanings.
Ingekuwa kweli tungekuwa tunashanjere majina.
If it was true, we could be changing those names.
Majina zinayala humu Biblia.
Some name, there is a lot of names in the Bible.
Mungu yeye pekee alibadilishaka jina ya Yakobo.
God himself changed the names, the name of Jacob.
Yakobo ilikuwa ni mtu wa kusema uongo, ni mwongo, lakini Mungu akambadilisha akampa jina ya Israeli.
Jacob means somebody, a liar. But God changed his name and gave him the name of Israel.
Na siye mtu mwenye kuwa na jina ambayo anayua inasone mbaya, ingekuwa vema aigeuze akamate majina zinayala mwa hii Biblia.
Even us too. Somebody who have a wrong or bad name which doesn't sound good, it could be great to change that name. Pick up other name. There is a lot of names in this book.
Tena
Again,
wakati tunakuwa nyumbani, tukue tunajifunza jinsi ya kuzungumuza.
when we home, learn how to speak.
Kuna wale wanakuwa na mafujo fujo ndani ya nyumba, wanagombana gombana, bwana anasema, bibi anasema, na maneno yenye iko wanasema ni maneno mabaya yenye haiuzi.
There are some people who make a lot of troubles in the house. They fight. The wife is saying, the husband is saying, and the words that they are saying is bad words, are bad words that are meaningless, meaningful.
Sasa kuna familia moja ilikuwa na ile shida ya fujo.
And there is one family that's have that problem.
Wakati walikuwa wanasema sema, mwanamke akakumbuka akaenda kwa pasteri mtumishi wa Mungu.
And when they were like talking much, and the wife remembered, he went to the pastor, the servant of God, and she started telling these stories.
Nyumba tunakuwaka na fuyo, mwenzetu anasema na mimi nasema, anasema na nasema, nifanye nini?
In my house, when my husband speaking, I speak too. And what can I do?
Pasteri alimwambia ngoja nikupe dawa.
And the pastor told him, let me give you the medicine.
Akakamata chupa ya maji, akayalisha maji,
And took the bottle of water. He filled it with water and gave to that woman and said, this medicine, you'll be just seeing when your husband is like close, near to come, just take some water, put in your mouth.
akampatia, seme hii dawa utakuwa hiyo wakati bwana yako anakaribia kuya, unakamata kidogo unatia mkinywa, usiteme wala usimeze.
Don't split it or don't drink it.
Asa iko anasema huku unamwangalia tu na ile dawa iko mkinywa.
And then when he'll be speaking, just be looking at him and you have that medicine in your mouth.
Yakawaza ni dawa walimupa, lakini ni maji walimupa.
And he was speaking, it was a medicine, but it was only water.
Alibakia vile saa muda wa miezi 3 4,
He did that maybe for some months, 4 or 3 months.
akakuya pasteri akaona bwana yake anaanza sema hamujibii, anasema hamujibii, shanjema ikakuwa.
Then he started seeing the husband, whenever he's saying, the wife is not responding. And the change started from there.
Bwana naye akaanza punguza, akaanza punguza na maneno, wakaanza zungumuza maneno ya maana nyumbani.
And the husband starting also slowing down. And all of these troubles went away and they started talking about good things in the house.
Akamwendea pasteri aseme ile dawa inataka isha, lakini ilinifanyizia bie mageuzi yanakuwa munyumba.
And he went to the pastor and told the pastor, the medicine that's, it's almost over, but it worked, and there is changes in my house.
Lakini alimwambia nini?
But the pastor told her, sorry, that's not a medicine, it was just only water, the water that I gave you.
Alimwambia ile si dawa, ni maji tu nilikupa na ndo kusudi ukuwe unanyamaza.
And that's so you could be like staying quiet.
Sasa mbele tuseme, tukuwe tunazungurusha lulimi mara 7 mkinywa, tusiende tunaporomola maneno ambayo italeta maasi.
Now, before we can speak, let's turn our tongues in our mouth 7 times, so we could not say words that will bring the rebellions.
Huyu bwana alijua yeye peke na maneno yake,
And this man killed himself with his words.
na sisi tunaweza kujiua na maneno yetu sisi wenyewe.
And now we can also kill ourselves with our words.
Wakati ingelikuwa tungeliendelea na tungegusia jinsi Naaman alijiuaka naye yeye peke, iko anawazia anataka uwa mwenzake nani Mordekai.
If we had much time, we could continue and talk about how Naaman killed himself also, killed himself thinking that he wanted to kill other people. He wanted to kill Mardoché, but the word that he said himself killed him.
Maneno yake yenyewe alisema yeye peke na njoo yenyewe ilimuua. Bana mfalme anamuuliza, mtu ambaye alifanya mazuri wanamfanya kani?
And the king asked him, somebody who did good things, what do they do to him?
Yeye peke mkino wanampandisha kwa farasi, wanamvalisha manguo ya kifalme, wanamzungurusha maprovinsi zote kwa wanamuonesha.
And by himself he said, they put him on the horse, they wear him the king's wear, and they just turn him all over the country.
Sasa na mwenyewe alifanya mabaya wanamfanya nini?
And now the king asked him, somebody who did bad things, what do they do to him?
Mwenyewe anafanya mabaya
And he said, somebody who did wrong, and there is one tree that I prepared, I can only like put him on the tree.
kwanza kuko muti nilitengeneza ndaweza mtundika juu yake. Iko anawazia Yeye ndio alifanya mazuri na Mordekai ndio alifanya mabaya.
He was thinking he did good things and Mardochée did bad things.
Akamwambia basi valisha Mordekai ile manguo yangu ya kifalme na umzungurushe kama vile ulisema.
And God told him, okay, now wear more Mardochée good things that good kings, and just made him turn everywhere in the country.
Akamzungurusha kama alivyosema.
And he did it as the king ordered.
Aliporudia wanamwambia unamaliza?
And when he came back, and the king asked him, done?
Ndio.
He said, yes.
Waende walete ile mti yenyewe ulifanya.
And he said, okay, bring now that tree that you prepared.
Wakaleta ile mti kufuatana na maneno alisema yeye peke, kama wanamtundikaka juu ya mti.
And they brought it. And accordingly to the words that he said himself, and they will just hang him on the tree.
Yeye Naamani wakamtia juu ya mti na akakufa, na mali yake yote, vitu vyote wakavipatia mwenzake mwenye alikuwa.
And now Naaman, I'm sorry, they put him on the tree, and he died like that. And all of his riches, they took it and they gave it to Mardochée.
Ona jinsi ulimi yetu inatuuaka yetu.
And look now how our tongue kills people.
Basi kwa machache yale yabaki kwenu na kwangu.
And now for the small, keep it for you and for me.
Amen.
Amen.
Na kushukuru bila kutukuza Mungu Baba yetu, ninaleta asante na shukrani mbele zako.
And
Asante kwa neno fupi hii ambayo nimetoa mbele za wana wako. Wewe pekee utaitafsiri vizuri kama vile inavyofaa ndani yao. Kila mmoja asikie, ajue ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaharibu na kinaua, kinachoma mwili mzima na kinachoma hata na wengine watu. Utusaidie Baba yetu, tukengeuke, tutembee kama vile unavyosema. Tuachane na mambo ya kusema sema mingi, kujitapa haina mzuri. Oh, unafika kwa mwingine unalomba kiti, nipe kiti niketi. Baba, utusaidie, utusaidie tutoke katika njia zisizofaa. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.
amen.
Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua tumekwenda kusikia neno la Mungu
I know we just heard God's word that said, milk and honey is in your tongue.
ambalo lilisema asali na maziwa chini ya ulimi wako. Na Mungu awabariki sana.
And may the Lord bless you a lot.
Amen.
Amen.